Mwaka huu ni mwaka wa kufanya mapenzi yake.
This is the year of doing God's will.
Na ninaamini kwa moyo wangu wote, kwa vile huu mwaka ni mwaka wa kufanya mapenzi yake,
And I believe with all my heart, because this year is the year of doing God's will.
kuna watu wanaenda kuwa sio wa kawaida.
There are people who are going to be extraordinary.
Wanahama mahali fulani, wanaenda kwenye nafasi fulani.
They are shifting from one area to another area.
Wa kwanza wao mimi,
The first of them is I, and you are one of them.
na wewe ni mmoja wao. Nini kinaenda kutokea?
What is going to happen?
Kuna watu ambao amenionyesha kitu cha ajabu sana.
There are people. He has shown peculiar things.
Kama hutaki kutii, kuna watu watachapwa usiku viboko.
If you don't want to obey, there are people who will be struck at night.
Nakumbuka mwaka juzi na mwaka jana kuna watu wamechapwa sana.
I remember past years, there are people who have been struck.
Lakini safarini wengi wanaenda kuchapwa.
But this year round, there are many who have been struck.
Na wakiamka asubuhi watakuta makalio yanauma.
And when they wake up, they'll feel pain.
Maana amesema wale ni wapendao.
Because it says, those I love, I will reprimand.
Wewe subiri. Safari hii ni kipindi cha kwenda kufanya mapenzi yake.
This time is a time to fulfill his will.
Kwa sababu Mungu ameturidhia sisi, lazima tule na kunywa.
God has accepted us to eat and drink.